Baadaye. Na baada ya taarifa hizo, mtazamaji, ingekuwa ni vyema zaidi niweze kukufunza mawili matatu katika maisha ya kila siku, lakini naarifiwa acha tung'oe nanga moja kwa moja. Tuanze na taarifa ambapo huduma za elimu katika shule ya Kibos ya wanafunzi wasio na uwezo wa kuona katika kaunti ya Kisumu zimepigwa jeki kufuatia uzinduzi wa madarasa ya kisasa, mradi uliojengwa na serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na Riziki Foundation pamoja na kanisa la Christ of the Modern Day. Wakati wa sherehe ya uzinduzi, idara ya elimu maalum ikiongozwa na Fredrick Haga pamoja na mwalimu mkuu wa shule hiyo Obaya Joshua wamesema kuwa mradi huo umegharimu zaidi ya shilingi milioni 4. Miundombinu hiyo mpya inajumuisha madarasa 12 ya kisasa ambayo yamewekwa vifaa bora ili kuweza kuboresha mazingira ya kujifunzia na kuweza kuimarisha ujumuishaji wa wanafunzi wenye tatizo la kuona.
So the ministry is committed to ensuring that all learners, even those with disabilities or other special needs, are able to access education in the right environment.
We would want learners with visual impairment to access modern facilities, a modern facility like this one. When a learner with visual impairment wakes up one early morning and she's reminded or he's reminded that they learn in a complex structure, their esteem is enhanced. They become confident. Their performance becomes exemplary. That is why we saw the need of having such a facility to serve learners with visual impairment.
We feel a pleasure as a church to help empower such partially impaired children in our community. Other than that, we've also been able to bless them with 20 Braille Bibles and 300 Braille storybooks.
Na tukiachana na taarifa